We, my lovelies, huku mambo naona imechemka. Guys, mambo imechemka. Acheni twende moja kwa moja tusikie huyu anasema nini.
Mimi nimekuwa nimenyamaza, nimenyamaza, ha? Napitia mitandaoni kifo cha Otuoma Rachel, kifo cha Otuoma Rachel. Hey! Mimi nimekuja na tofauti na mawazo ya upumbavu na ujinga kwa kila mtu ambaye ananena vitu visivyofaa. Mimi hakuna siku nitasema Rachel she has done a good work. Why? Rachel alipata Otuoma na watoto na mke, kumaanisha Otuoma kuacha watoto just is for Rachel. Mimi mke mdogo, mtu wa kuvunjia mtu ndoa, I'm not there. Sasa Rachel ndiye amekulanga vitu vya Otuoma. Mlikuwa mnataka nani alinde Otuoma? Kumaanisha hata ile maisha ya mama Otuoma ako nayo wakati Otuoma amekwanga na kazi, Otuoma hakuwa anapelekea mama yake. Niliwaambia siku zote mwanamke mdogo akikuja kwa boma anaharibu. Angalieni Rachel vile ameharibu hilo boma. Kwacha kusema
Okay guys, na mimi niko na nini? I have my own opinion. Juu Rachel ni mtu mwenye amefanya harusi but sijui kama ya Waluya na Wajaluo inakuanga kama ya Wakamba. Juu kama sisi Wakamba, kama maybe kuna mtu anafanya harusi na mimi maybe sitaki hiyo harusi ifanyike, maybe nilikuwa napenda huyo mzee, naweza enda kusimamisha. So sijui kama Waluya wanasimamishanga, na hebu muniambie hapa chini before tuendelee.
Rachel is she's a good lady. She care Otuoma useless and a nonsense idiot. Otuoma anaenda kukufa akihitaji watoto wake. Kumaanisha Rachel alitoa Otuoma kwa bibi yake akamtoa kwa watoto. Why you are not talking nonsense? Mimi niliwaambia vitu vya kufunikia mkitafuta content za ujinga na upumbavu. I'm telling you the truth. Rachel ni nyoka. Na Rachel, let me tell you something. Sasa watu wanakupongeza. Unapongezwa. Otuoma mwenye umeambianga TikTok tap tap hayuko. Utakula vumbi.
Okay, guys, Otuoma na Rachel na yeye hawezi kula vumbi. Rachel ameinvest. Rachel ni mjanja. By the way, unajua watu hawajui kama Rachel ako na Airbnb zake. Rachel amejenga mpaka amejengea hiyo familia ya Otuoma, si amejengea Otuoma nyumba, nyumba kubwa sana. Rachel ako na mapesa mingi sana kwa nini, kwa akaunti zake. Kukula vumbi nayo hapo.
Ni wewe umechangia kifo cha Otuoma. Kitu cha kwanza umenyima Otuoma watoto kama wangali. Otuoma hakutunza watoto wake. Otuoma hakuke. Wewe ndio ulifanya Otuoma akawachana bibi akakupata wewe. Na wewe hujazaa na Otuoma. Nyinyi mnaanza kusema ati Rachel ni mwanamke mzuri. Kwa nini mnafunikanga dhambi? Kwa nini mnatetea dhambi?
Okay, kitu ingine nitasema, Rachel si eti hakukuwa na watoto. Rachel alikuwa na miscarriage ya twins. So maybe ako na complication zake, but what I know alikuwa na complication aka miscarriage. Yeah, people need to know that.
Rachel is a bad lady. Don't talk nonsense in TikTok because you need followers and a view tukusikize. Mnajua kucomment ujinga na upumbavu. Kazi ya mwanamke mdogo ni nini? Fionza. Mlikuwa mnataka nani aende ato na yeye mwenyewe kutengeneza Otuoma madawa ya mapenzi ndio Otuoma sasa kutoka mate na kuharibika. Ulikuwa nani anataka kumharibu? Uliza huyo Rachel kama kutengeneza Otuoma madawa ya
We, hiyo sio madawa. Hiyo ni ugonjwa inaitwa motor neuron. Hebu enda uigoogle. Madawa zimetoka wapi tena? Haki nyinyi wa Kenya si mtaongea mingi.
mapenzi. Madawa ya mapenzi ikarudi sumu. Mwambie aende moja na kule Otuoma. Kwa nini huko kabisa? Nyinyi vichwa vyenyu havifikiriangi. Sasa mnaanza kusema ati oh, Rachel ni mwanamke, mwanamke muuaji. Watoto wa Otuoma wamebaki yatima, hawana baba. Yeye ni fionza, amepata pesa kutoka kwa TikTok kwa Otuoma. Alafu nyinyi mnaanza hapo, oh, Rachel, Rachel nini? Rachel ni nyoka. Enda comment section unitusi.
Anyway.
Hey guys, acheni huyu dem anaongea vitu zenye hazieleweki hapa. Acheni twende kwa comments tuone vile watu wanasema. Okay. Comment ya kwanza inasema I support you, Rachel ni nyoka but hii ukweli watu hawataki kusikia. Aya. Rachel ni nyoka mkubwa sana, yaani hakutaka watoto waone baba yao. Ukweli husemwa kabisa. Dada alimtoa aje na hadi wakafanya wedding surely na tena si kupenda kwake akose mtoto. Exactly, sio kupenda kwake akose mtoto. Utamuona US hivi karibuni. Nakumbuka shimo unashimba utatumbukia wenyewe mwenyewe. I want to understand something. Harusi ikifanyika bibi alikuwa wapi? Aya. Kenyans hawapendi ukweli but time will tell. Sina lawyer. Kwani hata usiposema mimi nani anajali? Anguka nayo. Aya, bibi wa pili inatakikana wisdom maombi. Aya. Hata wewe juu ni good lady, wapi wako tuone. Tofauti. Yes, tell them mama. Peleka. Na ujua Otuoma si bwana yake wa kwanza, ule wa kwanza ako pahali pia, yeye ni zuzu ajielewi. Unaongea nini wewe? Wewe uko sawa? Aya, uko na aha. Mbona huyo mama ya watoto wa Otuoma hakusimamisha au kupinga harusi ya Rachel na Otuoma? Muache makelele mingi, sasa juu umesema hiyo yote umefaidika na nini? Ama nani amefaidika? Aya. Mpango wa kando is just a caretaker, the owner is landlord. Hii ni ukweli kabisa. Watoto wa ndugu yangu wamepotea from 2004 juu ya kusindiliwa na bibi mdogo. Nimewatafuta nikachoka, hawakuzika hata baba yao. Haya. Kwani something adding up. Miaka enda miaka rudi, ulikuwa wapi? Hadi kifo imetokea ndio unaema. Pia wewe ua wako, wewe ndo nyoka. Kwenda huko. Wewe tunajua umetoka Facebook, achana na mambo ya TikTok. Watoto wangeona baba yao full stop. That man though never talked, understood and the feelings. Watoto muongee na kuanzia kesho ni pesa inaenda kwa Rachel. Wacha muongee na kuanzia kesho pesa inaenda kwa Rachel. Aya, funga mdomo. Mbona wakati alikuwa uhai hamku take care? Mama umeongea, Rachel is behind this. Some truth here. Waambie wasikie yes. Ako akiwohi. Mungu akuone. Umetumwa, si ndio? Ebu enda ununue koo, sauti ikuwe clear kwanza. Achana na Rachel. Una sauti ingine ama ni hiyo tu pia wewe? Huyu anunue simu kwanza, sauti mbaya ni nani anaguruma kaa kisiagi. True kabisa, ongeza volume. Wewe kitakuramba, hebu nyamaza. Mimi sina maoni kabisa. Mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu. Hii nguvu unatoa wapi? Si hata wewe ufanyie wako ya mapenzi. Filter pia inataka simu nzuri, Madam Advisor. Tofauti yako na nguruwe ni kichwa tu. Wewe ulikuwa hapo kwa Otuoma. I support you. Alikuwa anajifanya mbele ya kamera. Wewe mama kimya. Hata nashangaa eti majirani watu wenye wako kwa ground wanaona the real picture eti ni waongo. Maid wake eti pia ni muongo. Relatives pia ni waongo. Eti wa kweli ni wao. Wanaona vitu online ndio wanasema ukweli. Hata Yesu mlimuongea na aliwaokoa, walikuwa watu kama wewe. Wewe ni mgonjwa, kunywa chang'aa bure kabisa. Rachel ni nyoka, very true. Wewe ni Mkisii. Wakenya hawapendi ukweli. We are the same to me.
Sasa tumejua alimsafisha Otuoma kwa sababu alikuwa amekula vyake hampi mama yake. What will you gain after all this? Vilazimishi ni wengi. Haya, na ndio uko kwa kamera Gaza useless. Hapo sasa. Na pia guys, nimeona na yeye Baba Talisha amekuja kwa mitandao. We, Baba Talisha ameingililia hii matanga. Amekaa hivi akaona hapana, hebu twende msikie, ndio huyu.
About fundraising, I was thinking
Ndio huyu. Huyu hatujasahau mambo yake ya Chira.
ikuwe on a different maybe platforms, nikuje hapo ama on my platform, juu haiwezi kuwa kwa platform moja na haiwezi kuwa siku moja because unajua we are many and mnapenda Otuoma pia wengi, so inaanza inaanza na kwa Big Daddy, yeah.
Kitu naweza kwambia ni yeah, kitu naweza fanya, wache ikuwe kwa platform yako, then let everybody, Chris wakuje, because that is hapo ndio Otuoma alikuanga.
Let's do this. Huh?
Yeah.
Let's do this, Rachel. Your platform is big. You're heading to a million followers and oh, ameshafika, and everybody knows you.
Ako a million already. Yeah.
Are we together?
Yeah.
So what we can do, we can only share the till or maybe the PB or the number that is supposed to be. Number equal to, like, as I said, whoever is coming to support you, they will come to support you as the wife too.
Just true. Otuoma.
Najua hata kuna your family members, hata wao wanasema, by the way, sister yetu alipasiwa na bwana yake, hata wao wanasapotiwa, watakuja tu.
Okay, so guys, mmesikia. Pesa zote zinaenda kwa Rachel na sio mama ya Otuoma. Na nataka tuende moja kwa moja kwa comments. Na pia huyu Baba Talisha inafaa akae mbali na hii matanga. Akae mbali kidogo manzi. Aya. Huyu anasema yaani mtu ako na matanga na anafikiria mchango na platforms. Auoro pesa iliua Yesu. Aya. Eva anasema Baba T, hope you are not thinking of getting yourself into trouble again. Aya. Big Daddy ataanza kutaja. Pole sana Rachel, may God give you strength. Baba T amesahau what happened kwa mchango wa Chira. Hope this time round hatakuwa the same. Baba T ashafika huku. Cartels wamejaa hapa Makasongo. Which exact dates and time for this fundraising? Team Githaiga wa Chai is on Monday 30th from 9th. Ehe, Baba T, ungekaa kando kwa hii kesi kiasi yake. Be blessed people. Ikuwe kwa platform yake, kila group ikuja hapo like that of Baba Mona. Na mkumbushe Baba Talisha mchango wa Chira. So mumeona vile mambo imekuwa. Hebu tuendelee tusikie.
The in-laws pia hata wao wanasema mtoto wetu alipass. So kuna watu ambao they are coming through for them. So like we cannot combine everything, the whole family and friends. But as for now, wenye tumekuja kusimama na wewe, let us do on your platform. Hata kama tutaifanya leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku yenye tutamaliza, let's do it there. The rest we can do is to share the pay bill, the tea, to avoid, people are waiting for tea and dramas.
Wache ikuwe kwa platform yako.
Yeah.
To avoid dramas and teas and a lot of shenanigans on TikTok.
Yeah.
To zip up people who are riding on something they're not supposed to be riding on. All right. So let us do it on your platform. And that will be good. Nikishare huyu ashare, huyu mwingine ashare.
Mwingine hivyo, yeah.
Nikiingia live naambia watu leo jioni tuko kwa Rachel. Tukipanda pale juu tuna mobilize watu, tutoe, napanda 30 minutes, huyu mwingine 10, huyu mwingine 5.
Yeah.
The channel is yours. We are done.
So it.
So guys, mmesikia habari ndio hiyo sasa. Hebu tumalizie hapo. We,